Habari za wakati huu, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Usiku huu maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu na hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatana na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Arusha na Kilimanjaro panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Jiji la Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 22. Dodoma kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 17. Kilimanjaro tunatarajia mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 16. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 9. Morogoro tunatarajia mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 15. Arusha tunatarajia mvua nyepesi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 13. Mpendwa mtazamaji, ni kusiuendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Phares, asante.